Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Haya, mambo ndivyo ambavyo yamekuwa katika dimba la Jamhuri Dodoma. Jojob Anwar Binde, karibuni sana kwa tathmini ya mchezo huo.
Nadhani mchezo haukuwa wenye kuvutia sana, lakini ulikuwa wenye ushindani. Haukuwa wenye kuvutia kwa maana ya kwamba bado tunaendelea kuimba namna ambavyo viwanja vinatunyima kuwa na michezo mizuri. Changamoto ilikuwepo kwenye hiyo, japokuwa huu wa leo ulikuwa kidogo nafuu kuliko wa ule ambao ulichezwa na Biashara. Na mwingine anaweza kahoji kwamba labda kwa nini viwanja vinazungumziwa tu ikiwa Simba na Yanga na nini, lakini all in all sio tu kwa Simba na Yanga, kwa sababu tukizungumzia hata kama tutakuwa tunasemea Simba na Yanga, viwanja hivyo hivyo vikitengenezwa na timu zingine zitakuwa zinachezea humo humo.
Mkarume kule.
Kwa hiyo Yanga na Simba anaweza kawa wawakilishi wa timu zingine zote za ligi. Siamini kama hicho kiwanja kikirekebishwa watakuwa wanachezea Simba na Yanga peke yao. No. Ila kwa ujumla issue iko hivyo. Ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa Simba, it's a must win. Yani it was a must win. Kwa bahati mbaya sana Dodoma Jiji wameharibu game plan kwa upuuzi wao. Na nadhani Anwar Jabir atakuwa anajilaumu popote alipo kwa sababu amemlazimu refari kumpa kadi nyekundu kwa mchezo ambao haukuwa wakiungwana hata kidogo. Na refari siwezi kumlaumu, na ilikuwa ni very open red card ambayo haikuwa na utata wowote. Na kizuri ni kwamba refari alichukua time yake kabla ya kutoa red card. Maanake kuna wakati ulikuwa unajiuliza kama refa amesahau amefanyaje, kasubiri kaangalia damage iliyofanyika na kila kitu, ka take time yake mpaka kuja kufikia uamuzi wa kutoa red card. Na nadhani haitokuwa na utata wowote kwa yote ambaye ameangalia replay atakuwa ameona ni kiwiko cha kudhamiria kabisa, wala hakikuwa na namna nyingine yoyote.
Na kilimdondosha vibaya pia Kenneth Juma.
Yes, sio tu kumdondosha mpaka mtu kashindwa kuendelea na mchezo. Alimpiga sehemu mbaya sana kile kiwiko. Popote alipo labda Kennedy atakuwa anaendelea vizuri au nafuu, lakini haikuwa challenge nzuri kwa Anwar kufanya. Alafu kingine, goli lenyewe limetokana na uzembe wa defense. A very poor strategy kwenye defense. Unapigwa mpira mmoja mrefu, na ndo kitu ambacho Didi Gomez alikuwa anakitaka. Weka striker watatu ambao wote kwa yoyote kati yao wanaweza kacheza mpira. Meddie Kagere ni mtu ambaye atakuwa na follow up drop ball ambazo zinaweza zikadondoshwa na either John Bocco either Mugalu, kwa sababu ndo watu ambao watakuwa wanafanya hiyo kazi. Ni warefu na ni wazuri kwenye aerial balls, wazuri kwenye kudondosha, lakini Kagere ni mzuri kwenye kusense danger na wapi mpira unatakiwa kudondoka na movement alizozifanya. Ukiangalia goli, mpira unapigwa na Aishi Manula, kilichokuja kufanyika John Bocco kamdrag center back, ka drag center backs out of position kwanza kwa kusogea nao, alafu ile center back akaukosa kichwa. Mugalu alikuwa kwenye baiskeli yake, yuko tayari kwenye position ambayo nadhani ni right back wa Dodoma Jiji, anavunja offside na kumfanya Mugalu kuwa onside. Na Mugalu anasoma movement ya Meddie Kagere, na Kagere anajua kabisa kama Mugalu mpira ule ni wa juu na mimi natakiwa ni run kwenye channel, anakaa kwenye position. Mugalu anaudondosha akiamini kwamba iwe amemuona au hakumuona, lakini anaamini kwamba hapa ninapodondosha hii ni sehemu ambayo Meddie Kagere anatakiwa apite. Hii ni channel ambayo mshambuliaji mwenzangu anatakiwa apite. Kwa hiyo kaudondosha pale na Meddie Kagere was there to take it. Nafasi kama zile ndo Meddie Kagere kaumbwa kutumia nafasi kama zile. Nafasi moja kaweka kambani, game over kwa 1-0. Kwa hiyo Mbwana Makata atakuwa anajilaumu kwa sababu kabla ya kupata red card Dodoma Jiji walikuwa wanaonekana wanatoa game kwa Simba. Na Simba kuna nyakati walikuwa wanaonekana kama wana run out of ideas na patience pia. Lakini baada ya kuona red card imetokea tayari wakaona hii ni chance yetu, na ndio maana umeona hata mabadiliko ambayo alikuwa ameyafanya au wamefanya na benchi la ufundi. Katika wachezaji watano walioingia, wanne wote ni kwa ajili ya kushambulia. Aliingia Bwalya, aliingia Duncan Nyoni, aliingia Kagere, akaingia na Bocco.
Duncan Nyoni.
Hao wote ni kushambulia. Na ni moja tu ya Inonga ndo anaingia kwa sababu Kennedy Juma akapata rapture na inabidi aingie mtu kwa ajili ya kukava nafasi yake. Lakini unless otherwise, kama wasingelazimika kufanya mabadiliko katika eneo la ulinzi kutokana na majeraha, pengine angeingia mtu mwingine kama kulikuwa na nafasi ya kuingia mtu ambaye anaweza kaongeza mashambulizi, ingefanya hivyo. Kwa hiyo it was like imefika nyakati ambao Didi Gomez ni kama vile yuko kwenye room fulani ambao anatafuta switch yake, hajui goli litatokea kwa nani, lakini at least Naweka watu wangu wote ambao wanaweza kanipatia goli, na tukitoka kama hatujapata goli kwenye mchezo huu, basi maana yake nilifanya kila ninaloweza kuhakikisha goli linapatikana.
Na Jobu, kipindi cha kwanza Simba ikawa walikuwa hawaelewani kabisa, maelewano yalikuwa si mazuri sana, lakini katika maelezo ambayo umezungumza hapo kwamba kadi nyekundu.